E bana, huu ni mwaka 2025 kama unavyoona katika screen yako, hiyo ni cheni ambayo Harmonize kwa hivi sasa basi anategemewa kuwa ni moja kati ya star ambaye anamiliki cheni kubwa yenye muonekano wa tofauti kabisa na mastaa wengine. Ameandika kwamba let's take over now music time with big drip Konde Gang. Kwa namna moja hapa, kwa namna moja au nyingine anajaribu kusema kwamba kwa sasa hivi anajaribu kuchukua huu mziki lakini pia na muonekano mzuri au drip mpya ambayo kwa namna moja hizi hapa ni cheni ambazo za ice pamoja na saa tofauti tofauti. Ukijaribu kuangalia kuna vitu vya thamani. Siku chache zilizopita kulikuwa kuna muonekano wa kwake Diamond Platnumz ambao alionekana nao, lakini pia muonekano huu ulikuwa unazua taharuki kulingana na kwamba aliongelea bei za venue vyake, na mwisho wa siku akawa anasema kwamba kama kuna msanii yoyote basi amlete sonara wake basi ili tuweze kupima venue vyangu na vya kwake tuone thamani yake. Msikie huyo hapa.
Dola 500,000. Lukuga. Dola laki ngapi?
Kama kuna msanii yoyote ambaye
Ana vyeni vyake.
ni vyake aje na sonara wake na cheni chake tuje tupime. Bwana, you see? Kwanza juzi Diva akaandika saa yangu dola eti milioni 10. Sasa milioni 80 dola 32,000 ile.
Ipi? Ile aliposti milioni 80 saa.
32,000 milioni 80 kwa
Bigi Lukuga. Zenji boy.
Nimeenda kwa sister tunaelekea.
Tunaelekea.
Tuelekee.
Ngoja mwombe dereva pale ashuke na twende pamoja. Poa poa bro. Yaani talatala ndio umetia vyeni vyote.
Eh? Talatala.
Sendo mimi kwa sendo.
Diamond alienda Talatala tu Dodoma.
Hiyo ni tala.
Hivi vyeni hivi kama vile uko na.
Hiyo ni tala.
Watu sendo tuna.
Ndio umebeba mpaka ule mti.
Onesimo leo kazi anayo leo. Bigi.
Na mti.
Bale. Bale, Onesimo kazi anayo kulinda hizo. Onesimo.